Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu tena nisimame mbele ya baraza lako tukufu nami nichangie hotuba yetu hii ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Mheshimiwa Spika, na mimi kama kawaida nianze pale pale wanapoanza wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutujalia na afya njema na tukaweza kuendeleza shughuli zetu hizi. Mheshimiwa, lakini pia niipongeze sana wizara hii, wizara ambayo ni uti wa mgongo wa nchi yetu, Wizara ya Kilimo iliyo chini ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa sana Mheshimiwa Shamata. Niipongeze kwa jinsi kwanza wanavyotupa mashirikiano sisi kamati yako Mheshimiwa Spika uliotutuma tushirikiane nao, wanatupa mashirikiano ya kutosha. Kwa hiyo tuwapongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake, ndugu yetu Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, na tukifika kule Pemba hatuna shida, afisa mdhamini anatupa ushirikiano wa kutosha kabisa. Tunamshukuru na tunampongeza sana na tunamtakia dua Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa mkarimu kama alivyo au zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi katika mchango wangu naomba uniruhusu nianze katika ukurasa wa 19 paragrafu hii ya 54 kwenye programu ya maendeleo ya kilimo iliyo na programu ndogo ya maendeleo ya kilimo, programu ndogo ya maendeleo ya kilimo, maendeleo ya rasilimali ya misitu, programu ya maendeleo ya mifugo na programu ya uendeshaji uratibu wa Wizara Pemba, Wizara ya Kilimo Pemba. Mheshimiwa, naomba nianze na programu hii ndogo ya maendeleo ya kilimo. Mimi nataka nianze pale kwenye zao letu la taifa, zao mama kwa uchumi wa nchi yetu, zao la karafuu. Mheshimiwa, mimi nipongeze sana wizara katika mwaka ambao imetoa miche ya mikarafuu ambayo ni kidogo lakini ina ubora, basi ni mwaka huu imejitahidi sana. Sijafahamu kwamba walitumia utaratibu gani, pengine mara hii waliitoa zaidi ya mwaka mmoja, lakini miche ilikuwa na ubora sana. Sasa niwaombe zile juhudi walizozifanya kuhakikisha kwamba miche ya awamu hii imekuwa na ubora, basi waziendeleze. Lakini sambamba na hilo, iwe ipatikane kwa wingi zaidi yalivyopatikana awamu hii. Ubora uwe upo, lakini wingi pia uwe upo. Mheshimiwa Spika, ukiachilia mbali ubora wa miche yetu, lakini kuna suala ambalo ni kilio cha kila mara kwa sisi waheshimiwa wawakilishi, hasa tulio karibu na mashamba ya mikarafuu. Tulishafanya kazi kubwa sana ya kuwekeza miche ile ya mikarafuu na wananchi tumewapa na wamefurahi sana na wameipanda. Lakini kama kawaida kupanda ni jambo moja na kuihudumia ni jambo jingine. Na hapa miaka yote tunafeli. Nachoamini mimi, tokea tumeanza kutoa miche ya mikarafuu kwa wakulima wetu bure, basi tayari ingalikuwa mikarafuu isharudi katika uhalisia wake, wingi ule ule uliokuwa hapo kiuhasilia wake. Lakini kwa sababu sisi tunapanda tu, hatuhudumii, badala ile mikarafuu kuongezeka, kila mwaka tunatoa miche lakini mikarafuu inapungua. Sasa tulione hili, njia gani nzuri tunaitafuta kuipeleka kwa wakulima wetu ili mikarafuu ipandwe na ihudumiwe iweze kuwa na tija. Jinsi ya tunavyopanda mikarafuu siku zote tutakuwa tunapoteza pesa. Pesa nyingi tunazitumia kwa kuwekeza kilimo cha mikarafuu, lakini final tumeona hapa ripoti yako kwamba msimu uliopita zao lilipungua, na sababu zako ulizotupa hapa zilipungua kwa sababu msimu ni mdogo. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini lilipungua kwa sababu kwanza ilipungua mikarafuu, Haiwezekani mikarafuu kupungua halafu zao likaongezeka. Hili haliwezekani. Sasa katika juhudi hizi tuhakikishe mikarafuu tumeipanda kwa wakati, yenye ubora na tumesimamia iweze kuwa na tija. Mheshimiwa, sambamba na hilo, katika eneo hili hili la uoteshaji wa mikarafuu bado ipo kadhia ya mikarafuu kufungwa wanyama, na jambo hili ni pevu sana. Hebu tutafuteni mwarobaini sasa. Kama hatuwezi basi zile pesa ni afadhali tuwape watu wale binafsi wanaoatika, waatikaji binafsi, na kutoa motisha kwa wale wachache ambao wataweza kuhudumia, kuliko kila mwaka kuchukua pesa tukaziweka kwa malisho ya ng'ombe na wahalifu wengine wanaokata miti na kuni. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili hili la programu ya maendeleo ya kilimo, niendelee kuipongeza sana wizara kwa kuamua kwa makusudi kuongeza nguvu katika maeneo yetu yale ya umwagiliaji maji, hasa katika kilimo cha mpunga. Mheshimiwa, wananchi wa Zanzibar wanategemea sana kilimo cha mpunga, hasa wa maeneo kama ya jimbo la Tumbe. Mheshimiwa, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kunipa matumaini leo, kwa kuniahidi kwamba yale mabonde atayaingiza kwenye mradi mpya unaotarajiwa kuja karibuni. Mheshimiwa, mabonde yale yanawasaidia sana wananchi wa jimbo la Tumbe, na kuomba sana kama ulivyoahidi, basi ahadi hizi zisiishie tu kwenye makaratasi. Tujitahidi hizi ahadi zitekelezwe kwa vitendo. Wananchi wa jimbo la Tumbe katika mabonde yale ya Kinyakuzi na Saninga, wewe ni shahidi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri aliyokutangulia ni shahidi. Wote walishafika kuona ile miundombinu kwamba wenyewe wananchi walishasamehe kulima katika mabonde yale, na walikuwa wako tayari wajitupe kwenye kilimo cha mwani ambacho tija yake ukilinganisha na mpunga, kama mpunga unapatikana ile tija basi ni bora mpunga, lakini walisamehe. Sasa kwa busara zao wale wananchi nawapongeza sana, walikubali kurudi kufuatia maagizo yetu na ahadi ulizotoa wewe Mheshimiwa Waziri. Basi nakuomba sana, muungwana ni vitendo, ile ahadi tuitekeleze na kwa wakati, inshallah Mungu akitujalia na atupe nguvu. Mheshimiwa Spika, nikiendelea mbele katika programu hii ya maendeleo ya mifugo, Mheshimiwa, napo kuna tatizo. Wizara imejitahidi sana katika kutembelea vikundi vya wafugaji Zanzibar nzima, imejitahidi kuandalia miundombinu, lakini bado kuna tatizo la changamoto ya kama walivyotangulia wenzangu na ripoti yetu ilivyoeleza ya kamati, changamoto hii ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa, kiwango hichi kilichopangiwa hakikupatikana, na kama ripoti yetu ilivyosema, mtambo ule wa kuhifadhia mbegu ule wa nitrogen, mbegu za kuzalishia, muda mrefu, ushakuwa muda mrefu sasa, nafikiria inakaribia miaka miwili sasa tokea mwenyekiti wa kamati hii ni huyu huyu anayetoa pesa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha. Yeye anafahamu changamoto hii. Mpaka leo hii ule mtambo bado wananchi wanapata tabu. Tutakuwa hatuendi mbele kiufugaji kwa namna hii. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo, Waziri wa Fedha, upo unasikia, hebu tufanyeni haraka kutuingizia zile pesa, wananchi wetu wanapata tabu sana. Na hata uzalishaji basi mimi na uhakika umepungua kwa sababu gharama imekuwa kubwa sana. Mjitahidi sana hizi pesa muziingize, ni kiasi tena, wananchi washateseka sana. Mheshimiwa Spika, nikiendelea mbele na mchango wangu, naomba niendelee katika programu hii ya maendeleo ya rasilimali za misitu. Mheshimiwa, misitu ndio uhai. Wananchi wanategemea sana misitu kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali. Lakini bado katika suala la misitu mwamko kwa wananchi ukali mdogo sana. Na hii ni kwa sababu ya nadhani elimu bado haijawafikia vizuri. Hawajafahamu umuhimu wa kuwepo kwa misitu katika visiwa vyetu hivi. Misitu ndio uchumi wa nchi yetu. Wenzangu walichangia kina Mheshimiwa Sada hapa kwamba hata watalii sasa hivi wanatembelea sana katika sehemu za misitu. Sasa wapo wananchi wenyewe wanaanzisha maeneo fulani ya misitu, lakini wizara yako haijawafikia wananchi wale binafsi walioamua kuanzisha misitu. Wapo Na hata katika jimbo langu ukitaka tutaongozana ni kupeleke kwa baadhi ya wananchi ambao wameweka mapori ambao baadaye tunategemea yawe misitu. Kwa hiyo tujitahidi sana wale wataalamu wetu tuende kuwapa elimu jinsi gani tunailinda ile misitu na kuhifadhi kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kijacho. Mheshimiwa Spika, naendelea na mchango wangu, uniruhusu nirudi tena nyuma kidogo hapa kwenye programu hii ya maendeleo ya kilimo. Mheshimiwa, ardhi yetu ya Zanzibar inakubali kuoteshwa mazao mengi sana, lakini bado tunalima kilimo cha mazoea. Sisi tupo kwenye mikarafuu, mikarafuu tu. Sawa, karafuu tunaitegemea sana, lakini bado katika nchi yetu yapo mazao ambayo tukiamua kuyafanyia utafiti na tukayapanda, wala mengine hataki utafiti. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shamata yeye ni shahidi. Katika jimbo langu la Tumbe kuna mikorosho haipungui 1000 pahali pamoja hiyo, ambayo kama tutaishughulikia ile mikorosho, na bahati nzuri ipo kwenye mashamba ya serikali, ipo tu, wananchi wanakata kuni, wanaihujumu, lakini haileti tija. Na katika jimbo la Tumbe, karibu maeneo yote ya jimbo la Tumbe mikorosho inakubali, wala haitaki utafiti hiyo. Mtafiti ni mie Mheshimiwa Spika kwenye hili. Inakubali, lakini hatukitilii maanani. Sasa wizara ione kwamba korosho nalo tunaweza tukalifanya likawa zao la biashara katika nchi yetu, maana maeneo tunayo mengi na yanakubali kile kilimo. Basi hebu katika mpango wenu wekeni. Hata mimi Mheshimiwa Waziri, kama uko tayari, mimi binafsi ninalo shamba halipungui eka 3, nitalitoa kama mradi utakuja kwangu, kama serikali wizara mtalitaka nyinyi, mimi nitawapa. Lakini mikorosho ipandwe, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tunanunua korosho mitaani humo, korosho 3 shilingi 2000. Sasa na watalii wakija pia wanataka nje ya nchi tutauza, ni zao nalo linafaa kwa zao la biashara. Mheshimiwa Spika, mazao ya aina hii yapo mengi. Tunaagizia maparachichi Tanzania bara. Miparachichi inakubali nchi yetu na inazaa sana, inastawi vizuri, wala haina tabu sana. Sasa mazao kama haya tuyafungulie macho, tusijikite tu kwenye zao moja ambalo hata ukiangalia kila siku linakwenda chini badala ya kunyanyuka. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati na mengi tulishaeleza kupitia ripoti yetu. Nimalizie kwa kusisitiza tu Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha, bajeti iliyopita kwa wizara hii ilikuwa ni ndogo sana na kilichoingizwa pia kikawa kidogo. Bajeti hii ina mwelekeo mzuri, si haba hapa, lakini pia isiwe ni maandishi tu. Wajitahidi sana waone kwamba wizara hii wizara ndio wananchi wengi wanaoitegemea katika shughuli zao. Wawaingizie wananchi hawa, maana hizi pesa ni za wizara lakini ni za wananchi, zitawafaa wananchi hizi pesa kikamilifu na kwa wakati. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, niseme nukta ndogo katika suala hili. Tuseme hili ni jambo mtambuka, suala la pembejeo kwa wakulima wetu. Suala la pembejeo kwa wakulima wetu ni muhimu, na hili tunamuomba sana mheshimiwa wetu, kiongozi wetu, Mheshimiwa Rais alisikie. Wananchi wanahuzunika sana, walio wengi wananchi wa nchi hii ni wakulima. Bila ya pembejeo hatuwezi kulima tukavuna. Jambo hili Mheshimiwa Waziri, kwenye misaada mkiwa na vikao vyenu na Mheshimiwa Rais, na sisi tunamuomba na tusikia, lakini pembejeo kwa wakulima ni jambo la faradhi wala si suna. Lazima wananchi wapate pembejeo kwa unafuu sana, ndio tuweze kulima kilimo chenye tija. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Tumbe naunga mkono hotuba hii kwa 100%.
Asante sana.